Sikiliza. Kabla kakako hajaja, hebu nichumu kwanza.
Mkwenda huko nikuchuma wakati.
Tayari nishakuoa. Nichumu.
Ah, mwa.
Nichumu. Asante.
Oya, vipi sister?
Poa.
Kama kawaida.
Mm.
Nakuona.
Eh, shemeji yako huyu hapa kaka.
Ah, ndo huyu.
Eh, ndio mimi hapa.
Eh.
Mm. Sawa sawa. Sasa shemeji, mambo yasiwe mengi, au sio?
Eh, sawa.
Huyu bwana akanipigia simu, mimi nilikuwa zangu ndani nimelala.
Eh. Eh.
Kanikurupusha, oh, sijui njoo, sijui kuna uje umuone shemeji yako, sijui nini.
Eh.
Unajua huyu mimi nilikuwa namlazimishaga kila siku kwamba tafuta mwanaume uolewe.
Ndio mimi kanipata.
Haya maisha ya kukaa nyumbani kila siku sio mazuri.
Eh.
Unakuja kupata mimba nyumbani alafu utashindwa wapi pa kuipeleka.
Eh, na kweli shemeji. Uko vizuri, uko vizuri.
Au sio?
Na ndio mgani nimeongea na wewe tena.
Eh, ndo mimi umeongea na mimi.
Kama ndio huyu. Eh, bwana shemeji mzuri tu.
Sawa.
Sawa. Eh.
Sawa. Sasa shemeji, sikiliza. Haya mambo wala tusiyapeleke sana kwa mashehe, wala tusiyapeleke sijui msikitini, wala sijui tusiyapeleke wapi. Mimi ninachokitaka mimi hapa bwana mkubwa, yani nataka tufungishane ndoa hapa hapa, yani kama ni mahali unanigea wewe hapa hapa, basi tumalizana kila kitu eh.
Kweli. Sikiliza mke wangu. Shemeji uko vizuri. Eh.
Ah, hana tatizo huyo.
Ah, mimi niko fiti.
Eh.
Mm.
Sawa, kwa hiyo
Fanya basi hivyo shemeji, toa hela kwanza basi tuangalie hizo hela zilizokuwepo. Umeona bwana bi?
shemeji, sikiliza.
Mm.
Umekutana na PBJ Super Manyege.
Au sio?
Eh, utafurahi mwenyewe tu mbona. Si hela. Shika. Mimi ya mihela.
Sawa sawa shemeji.
Eh, yaani wewe umekutana dimbwi la hela.
Au sio?
Ukisikia Urusi, Irani, kwenye mafuta ndio mimi hapa.
Mm. Sawa.
Eh.
Ngoja bwana shemeji, unanipeleka haraka haraka, nitadondosha hela bwana shemeji bwana.
Eh? Shemeji, na bado.
Twende.
Shika kwanza ile kwanza.
Au sio? Sawa.
Eh.
Hii shilingi ngapi shemeji?
Hiyo almost kama laki hivi.
Ah, 100,000.
Usijali, zipo zingine sawa. Eh, mimi na hela, yani mimi na mihela.
Oya, sikiliza basi shemeji, oya, oya.
Mimi na mihela.
Tulia basi, mbona una mawenge? Oya, huyu umemuelewa vizuri huyu? Ushamuelewa yuko vizuri, lakini mbona kama unaona hajatulia na mawenge mawenge, shida nini?
Ah, ah, hamna tatizo.
Hamna tatizo eh? Sasa bwana mkubwa, tulia basi kwanza nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Kwanza leo nimefurahi sana leo dada yangu kuja kunitambulisha kwa shemeji yangu, au sio?
Sawa. Mm.
Mhm. Hebu tuone shemeji hivi viatu.
Ah. Hata shemeji?
Eh. Hebu tuangalie hivi viatu. Je, hivi viatu shemeji yangu hivi ulichukua wapi?
Eh. Hivyo.
Mm.
Iko Dubai baba.
Ah, umechukua Dubai.
Ngoma Dubai hiyo. Eh.
Ah, viatu vizuri kinyama.
Ah, sana kama mimi mwenyewe.
Dada hebu vishikilie.
Wewe unanionaje mimi?
Ah, uko fiti.
Eh?
Uko fiti shemeji yangu.
Ah, tulia sasa.
Shemeji, nakubali sana.
Eh. Eh, sawa.
Hauna taka simu? Mimi sina simu ya kutumia tumia shemeji yangu. Hauna taka simu?
Ah, sasa shemeji.
Mm.
Mbona kama tuwasahaulana?
Shemeji, mimi sina simu ya kutumia. Wewe ndo shemeji yangu. Sasa mimi nisipodeka kwa shemeji niende nikadeke kwa nani? Eh, wewe ndo shemeji yangu, natakiwa mimi kwako niwe najidekeza dekeza kama hivi shemeji, najidekeza dekeza.
Sasa mimi.
Umeona bwana? Mm. Shemeji hapo safi. Alafu unajua nini dadangu?
Eh.
Mimi mwezi wa 6 nasafiri naenda mkoani. Kwa hiyo kule mkoani kule ninaposafiri shemeji dadangu, unajua kuna kwaga na baridi jingi. Umeona sasa ili koti hili naona litanisaidia hili bwana. Hili litanisaidia hili. Wewe mwanangu, wewe shemeji, wewe ushakuwa shemeji kuanzia sasa hivi, mimi inabidi nideke, au sio?
Sawa sasa.
Mm.
Bila shaka sasa hapo itakuwa ni safi. Tuondoke mke wangu.
Safi. Ah, wewe tulia basi kwanza. Sasa bwana mkubwa, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Sasa
Wewe huyu nilikuwa nakwambia sister yangu, mimi sio sister yangu, huyu mimi ni mke wangu.
aya, aya.
Sasa wewe leo umeingia kwenye 18 zangu, kwa hiyo hapo unachotakiwa twende na wewe nyumbani kwangu, alafu na wewe ndio nikalipe ulichokuwa unakifanya kwa mke wangu, au sio?
Ah, ah, shemeji.
Twenzetu. Twenzetu bwana.
Shemeji.
Shemeji ni nyanyuka, nyanyuka.
Shemeji.